Jalas will beat Sifuna. Let me tell you something. Sifuna is the current SG and is the current senator of Nairobi. Can you tell me the achievement yenye Sifuna amefanya in Nairobi? Give me even two or three people Sifuna has empowered in Nairobi.
Wanasema, someone told me Sifuna is always there on TV.
You see,
Super achievement.
the most important role of a senator is to oversight the county.
Everybody.
Nairobi County is not doing well. Have you ever seen Sifuna talking about issues za Nairobi? Hata akienda TV, ushaona akiongea mambo ya issues za Nairobi? Remember sahii Kibra wamekaa almost 2 months bila maji. Bila maji. Nobody is talking about it, including the current governor, including the senator. And what is the work of a senator? He has to oversight the governor.
Sakaja.
Yes. Sakaja cannot tell Sifuna to do the things right. But Sifuna can tell Sakaja to do the things right. Now, can you tell me video moja Sifuna amesimama akikashifu uongozi wa Nairobi?
Acha mchezo.
Hakuna hata ngapi?
Hata moja.
Hata moja.
Jalasa alisema Sifuna yeye tu, Sifuna is only ODM, ODM, ODM. Lakini ikifika kwa mambo ya Nairobi he's nowhere to be seen.
Boss, Nairobi County we have 17 constituencies. Sawa.
Yes.
Niambie ni gani Sifuna ana control? Even one constituency yenye can command wafanye kitu na afanye. Tell me even one, 17. But remember, Jalas anasikizwa Lang'ata. Jalas anasikizwa pale Kibra. Ako na wafuasi. One of them ni mimi. Nita support Jalas.
Twende kazi.
I'm telling you, I will stand with Jalas.
Asubuhi na mapema.
As long as mission ni Sifuna must go home. That's the thing. He has to go. So niambie, out of 17 constituency, Sifuna ana command gani? Gani? Kutoka Westlands hadi Embakasi East kwa Babu. Kutoka huko Embakasi Central hadi Mathare. Niambie ana control gani?
Wana sauti huru. Hiyo swali nataka niwarushie nyinyi. Ingieni hapo mtuambie mnafeel aje. Sifuna ana control gani? Hebu ulize ni gani?
Niambie ana control gani?
Mtuambie ni gani?
Lakini nimekuambia Jalas ana control Lang'ata, ana control Kibra.
Ako na Lang'ata.
Na Jalas can even traverse aende pale kwa Elachi, ata control. Na ndio nimekuambia don't underrate Jalas. Jalas ataosha wa Sifuna asubuhi na mapema. Remember, Jalas ni mwenye aliingia kwa race ya Lang'ata na pesa yake. Na he came out to campaign by himself. Though baba alikuja akamsaidia. But remember, Sifuna alikuwa anatembea na baba kila mahali. Hakuna mahali Sifuna alitumia hata shilingi moja kupatia hata vijana. Hakuna. Now sahii baba yuko. To make it worse, ametoroka Oburu Odinga. Atatembea na nani Nairobi? Babu.
Was it a case, kabla tufike kwa Babu, was it a case of throwing punches, throwing punches, mpaka inafika mahali unaambiwa wewe umekuja sana? Because one of the situation that the NEC raised is that Sifuna is indisciplined, is not respecting the party structures.
I remember very well. I think was it in Kakamega or Homa Bay. Baba aliambia Sifuna kitu moja. Hata kama unawagonga, enda slow. That was the baba's word.
Yes.
Enda slow. Na kama baba ndiye alimwambia ende slow. By the way, Sifuna ako kwa executive ya chama. And how do you go out na uanze kutukana you are the national chairperson who is Gladys Wanga mshenzi? Unaita Daktari Oburu Odinga ni mshenzi. You see what Oburu has seen in this earth, Sifuna might not even see it. So you must respect wazee. Hata kama baba angekuwa sahihi, Sifuna angeanza kupigana na baba amuite mshenzi. By the way, angeita baba mshenzi, sioni kama hata angetembea Nairobi.
So you feel like he was just waiting for an opportune moment
To come. They rock the party.
ajitokeleze. Sasa tumeona waziwazi.
This is the Sifuna mwenye Menpeny Mama Ida amemuita kwa birthday ya baba. Sifuna alisema he will not be the first person kurock ODM. Kutoka hapo akakaa siku zingine akanyamaza, then akaanza kurudia to the same same thing. Oburu daktari alienda media akaulizwa kwa nini hajaita Sifuna na Babu.
Tabia ile ile. Yes.
We saw daktari akiwaita wakiongea. Akaita Babu, kitu aliongea hatujui. Akaita Sifuna, kitu aliongea hatujui. Then the following day tukaona tu Sifuna ameanza kupigana na chama. You see, Sisi we are not protecting positions, tuna protect chama. We know mahali ODM imetutoa. So hatutaki mtu anacheza na ODM. And if Sifuna can come back to his senses, akae chini na wazee, atulie. Sisi ni nani tumpinge? But I want to tell you this. Mimi ningekuwa Sifuna, this is a wisdom he needs to take.
Yes.
He can choose to take it or not to take it.
Ah.
Oburu Odinga ni mzee ambaye yuko pale kumanage succession ya politics ya ODM. Then again, Oburu Odinga hata akikaa pale kama party leader, maybe atakaa pale mpaka to manage hii election ya 2027. Mimi ningekuwa Sifuna, tungerudi tushikane na Oburu, tukue kitu moja, tupeleke chama mbele. The moment William Ruto will be re-elected, it means Oburu atakuwa amemaliza kazi yake. Now from there, ita NDC, chukueni chama.
Unasema the moment atakuwa elected itakuwa sasa watu wamefika Canaan, sasa road to what?
Chukua chama, tawala naye. But as per now, tutaenda Canaan via Singapore.
Via Singapore.
We must pass Singapore first.
First, kuna mtu hapa anajulikana kama, ngoja kidogo nivute comment, she's called Jessica. Jessica is asking what is with Babu? Kwa sababu it looks like, anasema, what is with Babu? What is with Babu? It looks like Babu is becoming a shadow of Sifuna.
If you check my post, I think 3 days ago, I said Babu should now go back to the drawing board and he should know who are funding Sifuna. And the people who are funding Sifuna were given one task: shout the name of Sifuna. Don't shout about Babu. So Babu is our son. We are telling Babu to afike mahali, ajireflect, I come back to ODM. Because the movement yenye anafuata ashaoshwa. Babu ameoshwa. Because Babu anataka governor.
Chini ya basi.
And Babu, by the Babu in terms of governor, anaweza osha Sakaja akiwachwa. Babu is a good person, watu wanampenda. But mahali imefika village Babu aangalie, mbona yeye ndiye alikuwa a lead hiyo team sahii, sasa yeye ana play second. Hakuna mwenye anamsikiza sahii. Rally ukienda kila mahali ni Sifuna. Niliona hiyo kitu, ukitaka kujua kitu imepangwa. Game ilikuwa Nyayo. Sifuna was not in Nyayo. Everybody was like Nyayo, na ni Sifuna, Sifuna. Sisi ndio Sifuna. Let me tell you something. Hii group yenye nasema sisi ndio Sifuna are the same group yenye ilifund Gen Z. Na sasa because strategy yao ya Gen Z ilishagunduliwa na baba na ikamalizwa, sasa wanafund nani? Sifuna.
Sifuna.
I want to tell Babu Owino, come back to chama. Come back to your position. In fact, hata USG, kuja NDC, mobilize, we will elect you. We can even give Sifuna nani?
Lakini si Babu anasema anataka party leader.
Party leader naye hapo nitaambia Babu atulie kidogo hapo, asiguzane na daktari. Youth leader is okay with us.
Hatoshi bado.
Atulie. Babu bado ni kijana, atulie na akuje polepole. Unajua huwezi fika kwa meza uanze kupiga meza mahali wazee wanakula. You must tell wazee, kuleni kwanza nitatoa, alafu ingine ikiletwa ya pili, then you will eat.
You need.
Yes.
Ungoje wasee wafanye mambo yao.
Babu ako na future in terms of being even Luo kingpin. But lazima asome siasa na akuje pole pole. Hii mbio namwambia tutamchagua. And let me tell you something.
What are
Babu should be very careful. Advice yangu kwa Babu, angeachana hata na hii mambo ya kwenda governor. Babu akitaka saa hii kukuwa future leader ya watu wa Nyanza na even ODM, arudi Embakasi East, adefend seat yake na ajipange. Cause 10 to 20 years ama after 2032 we will have him. But akianza kupigana na wazee sahii, do you think we'll have Babu?
What are the chances of Babu surviving without ODM?
I want to tell you, watu wakiwa ODM wanaonanga wako very powerful, not knowing hii supporter yenye wanadanganya ni supporter za Baba. Now Baba is not there. We have Oburu Odinga. Those supporters wameshift. So Babu chances zake za kusurvive outside the ODM haiko. Hakuna, ni zero. Ni zero. Hata itaenda infinity, which is not even existing. And without that, by the way, unaona Babu anaweza win Nairobi governorship na chama gani? DCP.
Do you think watu wa Central will vote Babu? Ama ni kumchocha wanamchocha?
Nisikia wakisema ni mashemeji zake.
Boss, those people are selfish. I want to tell you authoritatively online. They cannot vote Babu. Gakuyu akuwe kwa debe, alafu Babu pia akuwe kwa debe. They cannot vote him.
Itamtoka.
Itamtoka. Na Babu kushindwa tu hiyo governorship ya Nairobi, nani atamsikiza tena?
Sasa Abok, kuna hapa hivi Magdalene anasema, I want to ask this question to Abok.
Yes.
Abok, do you think that this Linda Mwananchi Brigade will have the stamina?